Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu, karibu tuweze kujifunza neno la Mungu pamoja. Leo nilitaka nizungumze kitu kidogo tu na linaweza lisiwe somo kama mtiririko wa masomo mengine, lakini kitu cha kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa tumezaliwa na tumeitwa kwa njia ya imani, maanake umezaliwa mara ya pili. Lakini nataka nikutie moyo kitu kimoja kwamba sijui kama unaelewa kwamba katika wito ulioitiwa jukumu lako ni nini. Jukumu lako ni nini? Tumesoma kitabu cha Warumi ambacho kimeandikwa na Paulo 10:9 inapozungumza kwamba hakika ukiwa ni mtu uliyeshika Torati basi ni mwalimu wa nini na nini na nini, utasoma kule. Nafikiri mimi nisirudie, lakini soma ile aya ya mlango wa 10, zile aya zote pale utaona. Lakini kama vile huduma yetu tunavyosimama kwamba jukumu kubwa ambalo tumeitiwa sisi tuliozaliwa mara ya pili ni kulihubiri na kulitangaza neno la Mungu. Yamkini unaweza ukawa hujui. Manake hiyo ndiyo kazi ya muhimu ambayo Mungu alikupa. Anasema kwa kadri ya vipawa na karama katika Roho Mtakatifu. Manake kila mmoja ana karama na kipawa ambacho Mungu amempa kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapokuwa hutendi hili, sio kwamba na kuhukumu, manake kile kipawa na karama ulionayo yamkini umeifukia. Ni sawa na yule mtu aliyeondoka akawapa watumwa wake talanta, mwingine 5, sijui 3, mwingine 1. Alafu yule mwenye moja akaichukua akaenda akaifukia, akasema nalijua kwamba wewe una moyo mgumu, wakusanya usipotawanya na wavuna usipopanda. Utakuwa hutofautiani sana na yule mtu. Sasa tutasoma maandiko machache tu yanayokuthibitishia kwamba hakika huo ndio wito tulioitiwa. Unaposoma katika Agano la Kale, watumishi wengi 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 waliitwa kutumika na Mungu, waliitwa sana kutumika na Mungu na wakamtumikia Mungu kwa nyakati zao. Na yamkini sisi pia kwa nyakati hizi tunatakiwa kumtumikia Mungu, kazi ambayo Mungu ametupa. Na yamkini watu wengine huwa tunachanganya kazi na ajira. Unaweza ukawa na ajira yako sawa, lakini ipo kazi Mungu aliyokupa ya kuifanya kabla ya kuondoka katika ulimwengu huu. Maisha ambayo tumepewa ni machache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Mathayo ule mlango wa 28, ukisoma aya ya 18, haya masomo ndio ambayo huduma yetu ya Injili nje ya kuta za kanisa yanasimamia. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, manake wanafunzi wa Yesu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na hapo unaanza kuona kwamba jukumu tuliloitiwa kubwa ni kufikisha ujumbe wa Mungu, kulihubiri neno la Mungu. Kuna andiko nitalisoma katika Warumi, ninaamini litakutia moyo na litakuimarisha sana. Lakini pia ukisoma Marko, kitabu cha Marko mlango wa 16 ile aya ya 15, pia sisi tunasimamia andiko hili kwenye huduma yetu. Anasema baadaye akaonekana na wale 11, lakini nenda ile aya ya 15, anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Manake tumepewa mamlaka ya kwenda kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Manake tukisema mkawafanye kuwa wanafunzi, tunaona kama wajibu wetu ni kwa wanafunzi. Huwa nafurahi unaposoma neno la Mungu wakati mwingine ni kwamba huwa inasadikika kwamba kuna baadhi ya nyumba fulani ambao walikuwa wana kiu na neno la Mungu. Neno linasema walipofunga walifunga mpaka wanyama hawakula. Yaani siku hiyo hata mifugo haikula. Manake hili neno ndio ambayo linasema mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi nimekuwa ni mfugaji na mkulima, lakini hasa nimekuwa mfugaji muda mrefu na nimefuga wanyama wengi. Kwa mfano nimefuga mbwa. Mbwa tunawafundisha wanakuelewa kabisa kwamba hiki unataka mbwa afanye nini. Nimefuga samaki, huwa tunajua kwamba samaki unaweza ukawaita, ukawalisha, ukafanyeje, wanakusikia. Manake hapa neno la Mungu linasema tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka 16:16 anasema 16:15 anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hawa ni waandishi waliokuwa wameandika vitabu vya Injili. Kwa hiyo maandiko yao kwa namna moja au nyingine yanafanana. Lakini mstari ambao nilikuwa nataka nikupe mwingine ambao utakuimarisha na kukutia moyo, fungua ile Warumi 10, fungua ile Warumi 10 alafu soma ile aya ya 14. Anasema basi wamwitaje yeye usiyemwamini? Na hiki kitu nimefundisha mara nyingi. Ukisoma kule, na nafikiri masomo mengine yatafuata, watu wengi wanatamani kupokea vitu kutoka kwa Mungu, wanatamani miujiza kutoka kwa Mungu, wanamtamani Mungu, lakini hawapendi wokovu. Yani wanataka vitu, hawamtaki Mungu. Kwa hiyo wanataka wapokee vile vitu kwa Mungu, lakini hawamtaki huyu anayewapa uwezo wa kuwa na hivyo vitu. Ndio maana hapa Paulo anasema wamwitaje yeye usiyemwamini? Anasema tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Anasema tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Haya ni mafundisho mengi ambayo natakiwa uelewe. Kwa namna fupi ni Paulo anataka kusema manake ni lazima umwamini. Lakini katika kumwamini ni lazima umwamini kwa sababu umesikia. Wanasema imani chanzo chake ni kusikia, na tena kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni lazima umwamini, na kana kwamba unapomwamini huyu mtu ni lazima umemsikia. Na kama umemsikia, manake yupo mtu aliyehubiri ama kufundisha hilo neno. Anasema tena wahubiriji wasipopelekwa, manake sisi tunawiwa kusaidia na kusapoti huduma za kupeleka injili kwa watu wengine, ili watu wengine waweze kulisikia neno la Mungu wakageuke na kumtumainia Mungu, wakaziache dhambi zao. Anasema tena, anasema kama ilivyoandikwa, wanapenda hili neno. Anasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Maana wahubirio injili. Kwenye lugha ya Kiingereza wanasema how good is the feet for those who preach the gospel of peace. Huwa analipenda sana hili neno. Na kwa nini huyu anasema miguu? Kwa nini asiseme kichwa? Yamkini huku ndiko ambako tunafikiri na kuchambua na kupambanua mambo mengi. Lakini anasema ni mizuri miguu. Siku nyingine tutakuja kujadiliana hapa kwa nini neno la Mungu linasema miguu. Na ukienda hata Yesu mwenyewe kabla alipokuwa anawatengeneza na kuandaa vizuri wanafunzi wake, anasema zile hatua za mwisho mwisho aliwaosha miguu. Sijui kama huwa tunaelewa kwa nini asiwaoshe vichwa, aliwaosha miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. How good is the feet of those who preach the gospel of peace. Ninalipenda sana hilo neno. Anasema ukiendelea kusoma hapa, anasema Isaya alishazungumza na yeye pia Paulo anakazia, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Manake hiyo tunajua kabisa kwamba ni lazima ulisikie neno la Kristo ili mtu aweze kuamini, akamkiri Yesu, akamwamini na akapate wokovu. Anapookoka yule mtu kwa sadaka ambayo wewe umeitoa na kwa kazi ambayo umeifanya, unapata credit mbinguni, unajiwekea hazina mbinguni, unakuwa na mataji mbinguni kwa ajili ya kazi ambayo umeifanya. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami, na leo nilikuwa nataka tu tujadili hicho kitu kinagaubaga kidogo, ili uweze kujua kwamba yamkini ajira ulio nayo kaa nayo, Mungu amekupa, lakini jiulize kusudi la Mungu la wewe kuwa mahali pale ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kutenda lile kusudi la Mungu pale ulipo kwa watu wale, kwa muda ambao Mungu anataka utende. Yamkini utaacha kufanya, na Mungu alikuwa na kusudi na wewe kwa ajili ya watu fulani au mtu fulani ambaye yuko mahali pale, alafu wewe ukaliacha kulifanya lile kusudi la Mungu na jukumu la Mungu alilokupa, manake wale watu wataangamia. Na ukisoma Biblia vizuri ni kwamba yamkini mzigo wa dhambi za wale watu, hukumu ya wale watu inaweza ikakuegamia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikushukuru, endelea kukaa nasi. Tunatamani uendelee kubaki mahali hapa, uwe moja ya familia yetu. Ni kiu yetu kuona kwamba wote tuna urithi na tunaingia katika ufalme wa Mungu. Na ninakukaribisha, namba zangu ni 0784662210. Nipigie kama unaona una karama ya kufundisha, kipawa, maombezi, basi sisi tutakupa vipindi ambavyo utafundisha bure na tutaviedit mahali hapa na kuvitupa katika YouTube channel yetu, kuvipandisha ili wote watakaosikia wakapate wokovu kupitia huduma ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akubariki katika kazi zako, familia yako, ajira yako, shamba, katika kila kitu ambacho unakifanya, kazi iliyo njema katika mikono yako. Amen.